Watukufu wa Islam, tunaendelea kuzungumzia jambo hili la ilmu. Taifa lililokuwa halina ilmu, halina watu ambao waliobobea katika kuwafundisha watu ambao hawajabobea, ni taifa maskini. Lakini taifa lililokuwa na maandalizi mazuri ya kuandaa kizazi ambacho kitakachokuja kuleta maendeleo, basi hili ni taifa lenye mafanikio. Leo hii watukufu wa Islam, tuangalie katika zama tulizokuwa nazo. Leo hii watu wameweza kugundua teknolojia ya Microsoft, yani kujua kwamba huyu mtu ana maradhi au hana maradhi. Hii ni moja katika faida za ilmu, na hii ni moja katika faida zake Allah tabaraka wa taala, sababu ya kumleta mwanadamu kusema ya kwamba yeye atakuja kuwa ni kiongozi katika umma au katika ulimwengu. Leo hii ilmu imekuwa na nafasi kubwa na imekuwa na wigo mkubwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ilmu. Tunaona vifaa mbalimbali vinaruka katika anga. Leo hii tunaona mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Haya yote yanasababishwa na nini? Yanasababishwa na ilmu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa ni wenye kuyafikia haya mpaka tuwe tumepambika na jambo hili la kutafuta ilmu, na hapa tutakuwa tumefanikiwa na tutakuwa ni wenye kufikia mbali, na Allah tabaraka wa taala atujalie kutupa ilmu yenye manufaa.